Kwa hiyo ile tuzo anachukua, yani kiuhakika ile tuzo anachukua, yani watake wasitake. Tuzo ya BET Diamond ni anaichukua kwenye TV3 Ballon d'Or. So kila mchezaji mpaka kweli, yani unajua kuna wale special players. Kwa hiyo Diamond ni special players na ndio maana watajuaje?
Watajuaje?
Hii
Watajuaje kama Dullvani ni mwanaume aliyekamilika?
hivyo yani. Yeah.
Yes, ebana, mambo vipi mtazamaji wa Foxe TV? Leo tupo na Dullvani hapa. Ni moja ya interview ambayo itakuwa kizazi sana, nadhani mtaenjoy sana. Na kama tunavyomjua Dullvani ana vitu vingi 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 sana ambavyo vinaendelea huko Instagram na social network ambazo Dullvani anaziendesha. Ebana, mambo vipi brother?
Poa poa.
Mambo yanaenda kabisa kabisa.
Yeah, naenda fresh sana.
Okay, lakini Dullvani, moja ya story ambayo tutataka tuanze kidogo, hususan katika kazi zako ambazo unazifanya huko Instagram, wadau wanasemaje na wanazipokeaje?
Hao wadau wanazipokea vizuri na kama unavyoona hivi ni balozi wa Star Times kwa miaka 3. Kwa hiyo inamaanisha kwamba jinsi gani wadau wanazipokea kazi na wana support. Kwa hiyo ya
Okay, lakini michongo ambayo unaipata na unaendelea kuipata ni hususan katika karakta ambayo una act kama mwanamke. Vipi hii michongo ambayo inakupa, au utaiacha hii karakta ambayo hususan katika karakta ya wanawake?
siwezi kwa sababu ile character ni hela na hakuna mtu ambaye anaweza akaiacha hela akafanya vitu vingine. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba nitaendelea kuiboresha zaidi ili watu waendelee kuenjoy zaidi. Yeah.
Kitu gani ambacho kinakuboa sana katika kazi ambazo unazifanya, hususan katika hiyo karakta ya wanawake, na watu wengi sana wanakujaji kutokana na uhusika ambao unaocheza, unaufanyia vema sana. Kitu gani ambacho wewe kinakukera sana ambacho upendezwi na watu ambao wanakusema sema?
Unajua kitu chochote kiwe kizuri kiwe kibaya, kwa hiyo lazima kuwe na comment nzuri na comment mbaya. Kwa hiyo comment zote mimi zinazokuja kwangu ninazichukulia kama ni maoni ya watu ambao wananisupport ama mashabiki zangu. Kwa hiyo mimi kiukweli huwa sichukii maoni ya mashabiki zangu. Kwa hiyo oni lolote ya shabiki zangu mi kwangu poa tu. Yeah, hakuna kitu kinachonikera. Yeah.
Wengi wanasema kabisa wewe sio mwanaume ambaye kamili. Hii comment sana sana wengi sana huwa wana comment, na wewe huwa inajirudia rudia sana katika posti zako ambazo unaposti. Wewe kwako unachukuliaje hiyo kwamba wewe sio mwanaume kamili?
Nimekwambia comment zote zinazokuja kwangu wanazozitoa ni mashabiki zangu. Na mara nyingi huwa siwezi siwezi
Kujibu vibaya au kufanya?
kujibu vibaya shabiki yangu, kwa sababu yoyote ambaye mpaka unanifuatilia inamaanisha kwamba ni shabiki yangu kwa muda mrefu. Kwa hiyo wewe unachokiona kwako kiko sahihi ni sawa, na kuna wengine wanachokiona kiko sahihi pia ni sawa. Kwa hiyo huwezi ukaingilia opinion ya mtu. Kwa hiyo mimi comment yoyote kwangu mimi ni sawa. Yeah.
Okay, katika kazi zako una karakta ngapi ambazo wewe ambazo ndo mashabiki wengi sana wanazipenda?
Of course character karibia zote, kwa sababu mimi ni mtu unique na nikicheza husika basi nauvaa kweli kweli. Kwa hiyo nikija kama mtoto naua, nikija kama mwanamke naua, nikija kama mama naua, nikija vile vile kama kamanda pia naua. Kwa hiyo hivyo.
Kama kamanda. Ushaifanya kama kamanda na watu wengi sana wakaipokea kwa ukubwa?
Sana sana na project mpya inaitwa Kamanda Chogo. Ukiingia kwenye Instagram yangu utaiona. Kwa hiyo of course mimi najua mzee. Yeah.
Okay, lakini katika kitu ambacho umenikwepa kidogo kwenye ukarakta wa wanawake na wasanii wengi ambao tunaona kuna wasanii ambao wanachekesha, wanasema mtu ambaye anachekesha kwa upande wa karakta ya mwanamke amekosa kazi ya kufanya na huyo ana ubunifu. Wewe kwako kama huyo mtu ambaye anafanya kazi ya comedy na amesema kwenye comment kama hivyo, katika kazi ambazo mnazifanya kama nyie, kuna Joti pia anafanya kazi kama hiyo, ana karakta kama mwanamke na wewe pia, lakini watu wanasema umekosa kazi za kufanya, hauna ubunifu.
Sasa mtu ambaye anasema hivyo pia anamweka kwenye kundi lile lile la ni shabiki yangu. Kwa hiyo huwaga siwezi kuzungumzia sana vitu ambavyo mashabiki zangu wanaongea kuhusu.
Shabiki yako pia wakati naye ni comedian na naye anafanya hivyo hivyo.
Ni shabiki yangu mpaka unanizungumzia inamaanisha wewe ni shabiki yangu. Yeah.
Okay, turudi labda kwenye game ambalo tunaona kabisa una support wasanii wenzako. Kuna turudi kwenye music, una support sana timu ya Diamond Platnumz, tunaona umegemea sana kwa upande huo, lakini tunaona kuna wasanii wengi sana. Hii una ukaribu gani na Diamond Platnumz?
Diamond ni brother wangu, ni mtu ambaye ananisaidia kwenye ushauri, kwenye maisha ya kawaida. Kwa hiyo ni lazima ni support. Alafu ukiangalia WCB ni timu ambayo inajituma, Inafanya kazi nzuri, inafanya kazi kubwa, inafanya kazi ambazo watu wanazipenda. Na mimi kama msanii ni kuhakikisha kufanya kitu ambacho watu wanakipenda. Kwa hiyo kama kuna mtu ama kuna watu wanafanya kitu na ambacho naamini nikikifanya pia mimi kitaenda kuwapendezesha mashabiki zangu, basi mimi nakifanya, na ndo pia wanachokifanya Wasafi, na ndo maana pia na support mno. Yeah.
Vipi labda turudi, labda tunaweza tukakuona kwenye timu nyingine kama King Music au Konde Gang?
Wakifanya kazi nzuri mimi nitakuwa huko, wakifanya kazi nzuri, lakini kama kazi zao bado kidogo haziko sawa inakuwa ngumu. Yeah, watu wafanye tu kazi nzuri.
Kwa hiyo unamaanisha labda timu ya Konde Gang na King Music hamna kazi mzuri ambayo inakufurahisha wewe na wewe ukaifanya kazi?
Unajua kila mtu ana maono yake. Kwa hiyo wewe unaweza kuona nzuri, mimi nikaona mbaya, kuna mwingine ataona huku WCB labda hawana kazi nzuri, ila mimi nikaona ndo nzuri. Yani kwa hiyo kila mtu ana jicho lake, na ndio maana hata pia kuna mashabiki wa WCB na hizo timu hizo nyingine nyingine hizo. Yeah.
Kwa hiyo wewe ni shabiki mmoja wapo kindakindaki na WCB.
Of course, kwa sababu ni watu ambao wananisupport. Kwa hiyo yani mimi ni WCB kabisa. Yeah.
Okay, Diamond Platnumz ameingia katika category ya BET music, msanii wa international. Kuna Wizkid pale, kuna Burna Boy, lakini pia watu wengi sana wanasema wanamzonga mzonga, wanasema Diamond Platnumz ni mtu ambaye anajivuna sana, ni mtu wa majigambo sana, astahili kuchukua hiyo tuzo. Kwa upande wako wewe unasemaje hizo comment za wadau wengi sana, na wewe kama ni mtu wa karibu sana na Diamond Platnumz?
Kujivuna kwa msanii mimi naamini ni kitu cha kawaida. Hakuna msanii ambaye hajivuni vuni, yani hajisifii. Na kizuri ni kwamba kujisifia mwenyewe ni kitu kizuri. Unajua lazima mtu mwenyewe ujikubali. Kwa hiyo kama umeanza kujikubali mwenyewe, hata wengine wakiona kama unajikubali sana, sasa wanataka amkubali nani? Amkubali mtu mwingine wakati yeye mwenyewe yupo. Kwa hiyo ile tuzo anachukua, yani kiuhakika ile tuzo anachukua, yani watake wasitake. Tuzo ya BET Diamond ni anaichukua. Kwa hiyo kikubwa na pia tuendelee tu kumpigia kura, lakini tuzo inarudi nyumbani. Tunapata heshima yani. Yeah. Wamemweka mtu sahihi. Wamemweka mtu sahihi. Wangemweka mwingine kidogo ningekuwa na wasiwasi, tungepiga kura lakini ningekuwa na wasiwasi, ila hapa
Umeweka chuma kabisa.
hata iweje. Hata iweje.
Wengi sana wanasema labda turudi kwenye upande wako. Wewe unahisi kwa nini Harmonize hajaingia katika kategori yote na bado hatujaona kama amechukua tuzo yote ya kama ni msanii musician ambaye anafanya hapa East Africa na Tanzania?
Sasa wale wenyewe BET ni wanaangalia levels, unajua wanaangalia level ya mtu. Kwa hiyo level yake naamini kwa wakati huu bado sana kufikia kwenye hivyo vipengele ama kugombania hizo tuzo za BET. Wanaweka watu ambao wanastahili, wanaweka watu ambao wanaona hawa kweli wanastahili kitu. Si kama mambo ya mpira tu huku kwenye TV3 Ballon d'Or. So kila mchezaji mpaka kweli, yani unajua kuna wale special players. Kwa Diamond ni special players na ndio maana yupo. Yeah.
Kwa Harmonize hana vigezo vya kushiriki mashindano yote ya kuchukua tuzo.
Yoyote tena mimi sijasema yoyote. Kwa tumeizungumzia BET. Kwa sasa hivi naona bado, na ndio maana hata hayupo. Yaani yoyote ambaye hakuwekwa bado ndio maana hayupo. Ila wakati ukifika basi fresh. Yeah.
Okay, nadhani wewe ni mfuatiliaji sana wa nyimbo nzuri na unazipenda. Kuna Anjella sasa hivi ambaye anashikiliwa na Konde Gang. Alafu kuna Zuchu pale. Watu wengi sana wanamfuatilia na wanashindanisha. Yaani kuna competition kati ya baina ya Zuchu na Anjella. Kwa upande wako, hii ni jambo ni sahihi sana?
Sio sahihi kwa sababu kumshindanisha Zuchu labda na huyo sijui nani inakuwa kidogo mtihani. Inakuwa mtihani kidogo kwa sababu Zuchu mimi namuona kama kwenye level kubwa sana na huyo ambaye unamshindanisha naye. Kwa hiyo yani watu pia waangalie watu wa kufananisha.
Yupi ambaye yani ukisikiliza nyimbo zake huwa zinakuvutia sana, Anjella na Zuchu? Nani anaimba vizuri?
Zuchu kiukweli anatisha, yani sio kiushabiki. Zuchu kiukweli mimi ananikosha kwa sababu labda ile ana rafudhi, ana uimbaji wake ule wa pwani. Mimi napenda muziki fulani ya kipwani pwani fulani hivi. Kwa hiyo yule mwanamke ana hiyo tone. Sababu ni Mzanzibari, si unajua. Kwa hiyo mimi ananifurahisha zaidi.
Okay. Kwa upande wako ndio unasema hivyo, na sijajua labda upo kwa vile ni upande wa WCB zaidi, lakini watu watatoa comment zao hapa kwa nini unasema hivyo. Lakini pia kuna vitu vingi sana ambavyo vinaendelea huko Instagram, na wewe ni mmoja wa watu ambao una peruzi peruzi sana kwa Instagram. Kuna mtu ambaye anaitwa Mwijaku.
Kabezi sana upande wa pili huko ambao wewe unaona bado sana katika hili game. Kuna Baba Levo ndo wanashindana sana huko. Wote wanatetea upande wao ambao wanaona upo sahihi. Wewe kama mtu ambaye unafuatilia unamwonaje Mwijaku? Unamtafsiri vipi Mwijaku?
Mi kikubwa unajua, kila mtu ana maoni yake kwenye kukishabikia kitu. Kwa hiyo pia mtu chochote anachoongea kuhusu mtu ndo kama hivyo, yani ukiona mpaka watu wanamzungumzia wana nini, ujue hao ni shabiki zake. Kwa hiyo mashabiki hawanyimwi nafasi ya kuongea. Kwa hiyo hivyo.
Okay. Hii competition sasa ambayo tunaiona hapa inafika stage mpaka wanashindanisha kwenye mambo ya pesa, nani ana pesa, mpaka matusi, inakuja mpaka vyeti, mtu anatukana na mtu tayari unajua tayari ashafanikiwa. Kwa upande wako ni jambo ambalo sahihi kuonyesha jamii kabisa kitu gani ambacho unacho na vyeti gani na nafasi ambayo upo?
Mi sipendagi sana kuwazungumzia watu kama watu, yani watu wa design hiyo, sipendagi yani kuwazungumzia sana. Yani kwa hiyo hao tuwaache tu wenyewe waendelee na mambo yao. Yeah.
Okay, labda comedy gani ambayo unamfuatilia na unasema yes, na appreciate kwa kitu anachokifanya?
Kuna brother Mpoki, kuna Joti, kuna Teen White. Yeah, hao wengi nawafuatilia, ila hao pia wananifurahisha zaidi. Yani nikiangalia content zao ni lazima nicheke. Kwa hiyo hao bwana mimi nawakubali mno.
Vipi Dullvani, upo kwenye mahusiano labda?
Hapana.
Haupo? Kwa nini?
No, ni mimi bado sasa hivi natafuta, kwa hiyo wakati ukifika fresh, lakini kwenye kutafuta waga sipendagi kuchanganya vitu viwili kwa wakati mmoja, mapenzi na kazi. Mara nyingi nimeamua ni focus kwenye kazi kwanza. Kazi zangu zitakaposimama, nitakapokuwa vizuri zaidi, basi tutatafuta upande wa pili mpenzi na vitu kama hivyo. Yeah.
Watu wanasema umri namba, na umri wako unasogea sana na unaonekana sana katika jamii na una wadau wengi sana, mafansi wengi sana na wanawake wengi sana wanafuatilia. Unakosaje mpenzi? Au ndo vuguvugu ambalo unaendelea wanasema sio mwanaume ambaye umekamilika? Tuweke wazi Dullvani, kwa nini ya?
Ukiwa naye fresh, usipokuwa naye fresh, yani hamna mtu ambaye anaweza kushika akwambia kuwa na mpenzi, sijui na labda ukaamua kuwa na mpenzi kwa sababu sijui watu wanasema hivi kuhusu wewe. Kwa hiyo mapenzi bana ni maamuzi, yeah.
Okay, tumeona hapa juzi juzi umeposti posti moja hivi umeweka ndevu hivi sharabu nini, alafu ukasema watakaa
Ilikuwa ni kauli mbiu ya Wasafi, watajuaje?
Watajuaje?
Hii
Watajuaje kama Dullvani ni mwanaume aliyekamilika?
hivyo yani. Yeah.
Ilitisha sana hiyo.
Yeah, imetisha.
Ile idea ulipataje na kwa nini uliwaza vile?
Au sometimes tu akili unakaa tu unafikiria kitu unakiona hichi kitu kizuri basi hivyo. Yeah, ni vitu random. Mzee chakula kitaisha hapa.
Okay, Dullvani, una neno gani la mwisho labda kuambia mashabiki zako na watu ambao wanakufuatilia?
Mimi naambia nawapenda sana, wani support, mtu akikosea ni vizuri kumwambia, na wasisahau kutazama Foxe TV, ni hatari. Yeah.
Okay, thanks one love brother, au vipi? Poa poa.